African League inaita eh? Wakamuona yule Benchikha, akamuona rais wa FIFA anasema nguvu moya, alisema nguvu moya, nasema yeye ndio anafaa kwa sababu hata rais wa dunia ametambua Simba. Kwa sababu gani? Amekubali kuja kufundisha Simba Ahmed kwa sababu anaona Simba wanajaza watu, uwanja unatapika. Hivyo timu inanifaa mimi kuja kufundisha, na ndio maana Benchikha amekubali kufundisha Simba kwa sababu ya wingi wa watu ambao wanaonekana uwanjani. Sasa mimi naomba ndugu zangu, nawaomba sana tumpe support Benchikha, tumpe support Benchikha. Anataka kuona wale watu walioona zile video. Hao jamaa huko tena nao, watu wa misuli tena nao, kwa sababu hii haiwa huu ni wa huu. Haya yetu sisi, unaona mkono huu una vidole vitano, si ndio? Cha kwanza hichi ni kidole gumba, manake wazee. Cha pili hichi manake wanachama. Cha tatu hichi manake washabiki. Cha nne hichi ni wachezaji, na cha tano ni benchi la ufundi. Hawa wakikaa pamoja, hawa wakikaa pamoja hawa, hakuna atakayetoka, hakuna atakayetoka. Na mfano huo huo, unapotaka kula ugali, vidole vitano ndio vinawasonga tonge, au sio? Au tonge inaingia bila kusonga na vidole vitano? Lazima uchukue mkono wako, vidole vyako vitano, unakata tonge na nini na mdomoni unashiba. Sasa mimi nakuomba mimi salamu zangu. Viongozi, tuzidishe umoja wetu. Hawa tukikutana kwa pamoja, tukawa neno letu moja, walai hakuna kuishika Simba. Hii Simba hii unaiona Simba hii, hakuna timu kama hii, timu nzuri mno. Kwa nini wachezaji wanakosa magoli? Kwa nini? Muone jana wale Kagera wachukua goli 10 jana. Tuiteni wazee jamani, msitudharau. Haiwezekani, haiwezekani. Tuna timu nzuri. Kwa nini pale kwenye sita goli halionekani? Kudadadeki. Kwa nini? Tuiteni wazee. Msituache wazee jamani. Nililalamika siku ile hapa mwaka jana ya mbele ya babla pale. Narudia tena. Usidharau wazee wenu. Liko jambo. Tupeni ruhusa twende sisi kule, kudadadeki tutaua mtu. Watu wanakufa Israeli huko Gaza huko. Itakuwa Simba. Tutengeneze mambo pale. Kama una tabia kupiga misumari watu utaondoka wewe na baba yako. Asante sana.
Au aendelee? Aendelee au kamaliza? Dakika 2 Field Marshal. Wana Simba wanataka kukusikia tena.
Jamani, maneno yangu mimi makali sababu yanatoka katika moyo kabisa, ya uchungu sana. Inaumiza sana. Mwapa nafasi ya kusema sema sana wale. Hata mimi jamani nitakuwa na Misso Misondo kwanza. Na mimi nitacheza Misso Misondo, mimi nina koti langu, bonge la koti hapa. Kama lile pale. Na mniwezi. Mimi nasema ni kwamba mzee wenu nipo. Tutashirikiana kwa lolote lile. Lolote mtakalohitaji mzee wenu mimi nipo. Wala sikae mbali. Wala sikae mbali, nakaa nyumba nyeupe tu hapa. Nipo. Salamu zitakuwa zimefika tu, zitafika salamu sababu viongozi wako hapa.
Na media zimerekodi hapa, tunasema wazee tupeni nafasi. Tupeni nafasi. Twendeni tukaongee na vijana. Tupeni nafasi. Tukafagie fagie pale ndani. Ndio. Kwani kuna nini bwana? Unajua kusema kweli, jana mimi niko shamba, lakini nimeangalia mpira. Goli alilofunga Boko lile. Nikamtazama Boko, nikamrudisha miaka 5 nyuma. Nikasema Boko huyu jamani ndio yule ya siku zile. Lile goli lile duniani hakuna. Hakuna duniani. Ndio. Lakini utafanyaje sasa? Utafanyaje? Leo kweli Baleke haoni goli kweli? Kweli. Jamani.
Haya ndugu zangu, tumemsikia Field Marshal Hassan Dalali ujumbe wake kuelekea mchezo wetu wa tarehe 19. Mimi sina mengi ya kuongeza, kubwa tu ni kwamba tunapaswa kila mwanasimba kununua tiketi yake ili tarehe 19 wanasimba twende kwa wingi uwanjani siku hiyo, twende tukatimize mipango yetu. Kila mwanasimba anao wajibu wa kuhakikisha kwamba anakwenda uwanjani siku hiyo. Hakuna mwanasimba ambaye anatakiwa kubaki siku ya tarehe 19. Itakuwa ni siku ya kazi, lakini fanya shughuli zako mapema, maliza mapema, majira ya saa 6 saa 7 ianze safari ya kwenda uwanjani. Na usianze safari ya kwenda uwanjani ukiwa hauna tiketi. Nunua tiketi yako mapema, uende uwanjani ukiwa na tiketi yako mkononi. Lengo letu ni kuifanya vibaya Wydad Casablanca. Kumfunga tumeshamfunga msimu uliopita. Safari hii tunataka kumfanya vibaya, tunataka kumfunga nyingi, na tumeunganisha nguvu ya wanasimba wote kuhakikisha kwamba iwe jua iwe mvua, Wydad Casablanca anafia Benjamin Mkapa. Na ndio maana mnaona wanasimba wote tuko hapa, yuko Hassan Dalali pamoja na wanasimba wengine wote. Lengo letu ni kuona kwamba kila mwanasimba anatoa mchango wake na kila mchango unathaminiwa, unakwenda kuisaidia Simba kufanya vizuri na kutimiza malengo yake. Tunahitaji kuona.